Majina naitwa Juma Abdalla, ni mkazi wa mtaa huu ulipopatikana tukio. Lakini mimi jana nimekutana naye kwenye mida ya saa 4 usiku, natoka kucheki mechi ya Yanga na Singida Black Star. Huyo dogo alikuwa na hali kama vile amelewa, akanisimamisha, akaniambia brother, samahani. Nikasimama, nikamuuliza vipi dogo? Akaniambia kaka, mimi nimeathirika kisaikolojia, naomba unishauri. Nikamuuliza nikushauri nini? Akaniambia mimi nilikuwa na mchumba wangu, kwa yule mchumba wangu amenikataa, nimepata taarifa kaolewa. Nikamwambia dogo, achana mambo ya wanawake, tafuta hela. Ukishatafuta hela, ukipata hela, wanawake watakufuata tena wazuri. Kwa hiyo cha msingi mdogo wangu, achana mambo ya wanawake, kama amekukataa tafuta hela, wanawake wazuri watakufuata. Akaniambia blaza, nimekuelewa, naomba niondoke. Akawa ameondoka, akawa ameelekea maeneo ya Golden Valley. Mimi naye nikawa nimeenda nyumbani kwangu, lakini muda sio mrefu ndio nakuja napata taarifa hizi kwamba yule dogo kajinyonga. Huyu dogo nilikuwa namuonaona tu kwa sababu ni kijana wa mitaani, lakini asili yake asilimia kubwa alikuwa ni mpenzi wa kutumia pombe tu. Hii tukio limetugusa, lakini pia sisi kama vijana inatakiwa tujitathmini, tuiangalie kesho yetu, kwa sababu mwanamke kama mwanamke isiwe sababu ya kuweza kusababisha kupoteza maisha. Wanawake ni wengi, lakini pia mimi ushauri kwa vijana pia, hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nimewahi kutendwa. Nilitendwa nikiwa na umri kama huo wa huyo kijana. Nilitendwa, ilifikia hatua mimi hata kuoga nilikuwa siogi. Nilikuwa natembea barabarani nazungumza peke yangu.